Tunapoelekea katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani Machi 8 mwaka huu yanayobeba.
Taarifa sahihi kupitia vyombo vya habari kumeleta uelewa.
Tunapoelekea katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani Machi 8 mwaka huu yanayobeba dhima ya Give to Gain, kwa maana ya toa na upate. Ujumbe huu unatukumbusha kuwa maendeleo ya mwanamke si jambo la mtu mmoja, bali ni mfumo wa ushirikiano unaogusa familia, taasisi na taifa kwa ujumla.
Ya miaka 38 sasa, TAMWA imekuwa ikiishi falsafa hii kwa vitendo. Imekuwa ikitoa sauti kwa wale wasiosikika, lakini pia imekuwa ikisukuma mijadala ya sera, mabadiliko ya kisheria yanayolinda haki ya mwanamke na mtoto. Juhudi hizi zimekuwa zikizaa matunda kwa sababu sasa taifa linaelewa masuala ya kijinsia, lakini pia ni matumaini mapya kwa kizazi kijacho.
Kutoa taarifa sahihi kupitia vyombo vya habari kumeleta uelewa kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, afya ya uzazi na haki za wanawake. Matokeo yake ni jamii yenye uelewa mpana zaidi, mshikamano ulioimarika na mabadiliko chanya yanayoonekana katika sera na mitazamo.
Toa maarifa upate maarifa, toa fursa upate fursa. Wanawake wakipewa fursa za kuongoza, jamii nzima inanufaika.
Hivyo toa upate si historia pekee, ni wajibu wa sasa ili kumwezesha mwanamke kuwa kiongozi na kumwezesha kupata ushindi uliokuwa thabiti ambao una ubunifu na ushindani wa pekee.
Hii inatuhusu sisi sote, vijana kwa wazee, wanawake na wanaume. Tukitoa msaada tunapata maendeleo, tukitoa fursa tunapata kizazi chenye nguvu, tukitoa sauti tunapata jamii yenye haki.